Baada ya kumaliza kazi yangu ya Bagamoyo, basi nikatoka na my lovely sister, akaniambia twende nikakuonyeshe sehemu nzuri, kuna vyumba vizuri vya kulala, kuna mazingira mazuri, twende tukarefresh huko. Kwa hiyo tukafanya booking ya vyumba huko kwa ajili ya kupumzika, tukaenda na asubuhi ndo tukaamka kwa ajili ya kuondoka. Do jamani, hii sehemu ni nzuri sana huku Bagamoyo. Kwa hiyo tulichill mpaka asubuhi hapo, nikamwambia dada, umeweza ukaweza tena. Akaniambia dogo wangu tulia, mimi ndo dada yako. Basi mwenyewe nikaanza kujichukua video mwenyewe, nikajichukua nikasema okay, ngoja niwaonyeshe Watanzania ya mazingira, labda watayapenda. Nikageuza kamera kwa ajili ya kuonyesha mazingira namna ambavyo yalivyo mazuri, yanavutia. Mara pap, nikaanza kumchukua dada yangu, kuniambia mdogo wangu nimewaka. Nikamwambia umewaka haswa. Kwa hiyo akaniambia ngoja kwanza nitembee, nikamwambia tembea hivi kidogo nikuchukue. Nikamchukua kwa nyuma kama ambavyo umeona ana wezere kubwa. Nikaendelea kujichukua jamani. Basi nimefanya kazi ngumu sana, lakini nimerefresh, nimelala pazuri, nimeenjoy. I love you all. Bye.